Lakini mahitaji ya mafuta yameongezeka. Kwa nini? Kwa sababu shughuli za uchumi huku chini zinaongezeka kila leo. Ukienda kila mahali watu wanajenga viwanda, watu wananunua magari, mitambo mikubwa na kadhalika. Kwa hiyo mahitaji ya mafuta ni makubwa, lakini upande wa uzalishaji wa mafuta umepungua. Lazima tufikiri kimkakati. Tunafanyaje kuziba hilo gap?
Naibu Waziri Mkuu wa Tanzania na Waziri wa Nishati Dr. Doto Biteko amefanya ziara fupi ya kutembelea Mamlaka ya Udhibiti wa Nishati na Maji EWURA, ikiwa ni miongoni mwa taasisi katika Wizara ya Nishati. Katika ziara hiyo, mambo aliyozungumza Dr. Biteko ni uwepo wa baadhi ya watumishi wasio waaminifu ndani ya mamlaka hiyo sambamba na kupanda kwa bei ya mafuta nchini. Pia ameeleza hatua ambazo serikali imechukua ili kukabiliana na changamoto ya upatikanaji wa mafuta pamoja na kudhibiti bei hiyo.
Shida ya waandishi wa habari hata ukiwasalimia waga hawaitikii, wao wako busy na kamera. Hata ukisema CCM oya hawaitikii, wao wako busy na wewe. Ndugu zangu wanahabari, kwanza kwa niaba ya wenzangu naomba niwashukuru sana kwa kuja kuungana pamoja nasi kwenye ziara hii fupi ambayo tumekuja kutembelea Mamlaka ya Udhibiti wa Nishati na Maji EWURA, ambayo ni mojawapo ya taasisi tulizonazo kwenye wizara yetu ya nishati. Hii ndiyo taasisi ambayo ni jicho la wananchi wa Tanzania kwenye kudhibiti masuala mazima ya nishati ya umeme, mafuta, gesi asilia pamoja na maji. Ni taasisi ambayo ikilegalega basi Watanzania wataumia sana, lakini ikiwa na nguvu Watanzania watapata nafuu kubwa sana ya maisha. Ni taasisi ambayo kama mnavyofahamu imekuwepo nadhani toka 2006 na imefanya kazi nzuri kwa kipindi chote hiki. Utulivu mnaouona wote kwenye sekta hizi zote ni kwa sababu ya uwepo wa taasisi hii. Lakini hata hivyo nimekuja kujifunza, kuona mipango yao, kuwasikiliza na kuona ni wapi tunaweza kuboresha ili tuweze kwenda sambamba na ndoto ya Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye anataka Watanzania waweze kupata nishati nafuu na ya uhakika wakati wote. Lakini udhibiti wenyewe ufanyike kwa namna ambayo ni kwa maslahi ya wananchi wa Tanzania, kwa sababu uhalali wa serikali yoyote hauwezi kutokea, lazima utokane na wananchi. Na kwa hiyo sisi kipaumbele chetu kwa kweli ni wananchi. Narudia tena kusema tunaweza tukawa na mipango, tunaweza tukawa na taratibu, lakini mwisho wa siku lazima tuangalie wananchi wanachohitaji ni nini. Na hiki ndicho kitu cha muhimu sana sekta yetu nzima ya nishati na taasisi ya EWURA ni lazima tukiangalie. Kwa sababu hiyo nimekuja, nimezungumza nao na tumepeana maelekezo. La kwanza, kama taasisi ya udhibiti ni lazima kufanya kazi kama timu moja. Migawanyiko ya huyu ni wa nani, huyu ni wa fulani haitakiwi hata kufikiriwa kwamba inaweza kutokea kwenye taasisi kubwa kama hii. Lazima watu wawe professional, wafanye vitu vyao kwa mujibu wa taratibu na kwa mujibu wa sheria. Na ziko taarifa vile vile nimewambia tunazipitia za watu ambao wachache wasiokuwa waaminifu humu ndani ya mamlaka ambayo wanajihusisha na vitendo vidogo vidogo hapa na pale. Tunataka kufanya operation, utaona wale wahusika wote ambao tunataka kufanya operation wote wana taarifa siku hiyo hiyo, halafu kesho unakuta wote wana excuse. Kuna crisis ya mafuta inatokea, tunaenda kukagua, unakuta watu wote wameshajua na wamefunga na hawapo. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya EWURA kuna watu ambao wanazo hizo taarifa wanazivujisha kwa watu, na kwa hiyo kutufanya kuwa na kazi ngumu. Na kwa hiyo tumeamua kwa pamoja kufanya mageuzi makubwa ya kupitia rasilimali watu wetu hapa ili tujiridhishe wale tu ambao ni waaminifu tuendelee kufanya nao kazi, wale ambao sio waaminifu tuwafundishe namna ya kuwa waaminifu. Narudia kusema tuwafundishe kuwa waaminifu kwa sababu mekanizmu ipo ya kuwafundisha kuwa waaminifu. Na hili nimempa wajibu huo mkurugenzi pamoja na bodi kupitia upya kuangalia wapi pana matatizo. Sasa tuna changamoto ya mafuta nchini kama mnavyojua, na sio Tanzania peke yake, duniani kuna changamoto ya mafuta. Sasa pamoja na changamoto ambazo ziko sababu ambazo ziko nje ya Tanzania, bei labda ya Platts kule kwa wazalishaji mafuta yamepanda bei, ukosekanaji wa dola, gharama kubwa za uletaji wa mafuta na hivyo. Lakini ziko sababu ambazo ni lazima tuziangalie ndani, zile ambazo zitatusaidia kupunguza mzigo kwa wananchi. Mahali ambako tunadhani kuna vitu bei zake zimekuwa kubwa sana, ni kazi ya EWURA kupitia kufanya utafiti na kujiridhisha kwamba bei tunazochaji ni halisi.
Na kwa hiyo tumekubaliana kwamba EWURA pamoja na wakala wetu wa uagizaji wa mafuta kwa pamoja kwa kushirikiana na Wizara ya Nishati tutapitia upya premium zote ambazo tunazitumia kuagiza mafuta ili tupate bei ambayo ni halisi na Watanzania waweze kupata hiyo nishati kwa bei halisi. Sisemi kwamba tunataka kupunguza bei, wala sisemi kwamba tunataka kufanya chochote. Nachosema tupitie, tujiridhishe kile kinachotajwa, je, ni halisi? Kama tumeambiwa bei ya kuleta mafuta ni dola 200, je, ni kweli 200? Na kama sio 200, kwa nini ilikuwa inapandishwa kufika mahali fulani? Kwa hiyo tuna timu nzuri ambayo itafanya kazi. Jambo la maana, EWURA kwenye upangaji wa bei. Hili ni jambo ambalo linawapa simanzi sana Watanzania kwamba kila wakati bei inapotaka kubadilika, kipindi hicho hicho utaona mwishoni pale mafuta yanaadimika, na baada ya muda bei ikitokea mpya unaona hali inarudi kawaida. Sasa huu ni mchezo ambao Tanzania hawezi kufanyiwa huu mchezo kwa muda wote. Ni lazima wafanyabiashara wa mafuta tujue kwamba pamoja na leseni unayopewa ya kufanya biashara ya mafuta, lengo lako kubwa ndiyo ni faida, ndiyo unataka kukuza mtaji wako, lakini wahudumie Watanzania ili shughuli za uchumi za nchi yetu zitatizike. Zikitatizika, hutapata watu wa kununua hata hayo mafuta, kwa sababu watu hawatakuwa na fedha. Kama mtu amefunga kiwanda chake hazalishi tena. Kama mtu alikuwa na gari yake ya daradara anafanya biashara apate mtaji anunue daradara ya pili, hawezi kufanya hivyo kwa sababu hakuna nishati. Maana yake ni kwamba kwa kweli unajiumiza mwenyewe, kwa sababu uwezo wa watu kununua au purchasing power ya wananchi utakuwa unaipunguza kila siku na kuwafanya watu kuwa maskini, na mwisho wa siku wa Tanzania watakuwa ni kama watu ambao hawana mtu wa kuwasaidia. Sasa hii kazi sio ya serikali peke yetu. Tunawaomba kabisa wafanyabiashara na wao wajue wana wajibu wa kuwahudumia Watanzania kwa leseni walizopewa, wafanye kwa uaminifu. Hakuna mafuta, tunajua volume ya uagizaji wa mafuta imepungua, lakini serikali inachukua hatua za haraka kuhakikisha kwamba hiyo gap inaifunika. Na nataka niwahakikishie Watanzania, serikali imejipanga kuhakikisha kwamba changamoto ya mafuta tunaidhibiti. Hata jana mlimsikia waziri wa fedha, matatizo ya dola na kadhalika, yote hayo kuna taratibu zinaendelea ndani ya serikali. Muda mwafaka utakapofika tutakuja tuwaambie tumefikia wapi. Wazalishaji wakubwa wamepunguza uzalishaji, lakini mahitaji ya mafuta yameongezeka. Kwa nini? Kwa sababu shughuli za uchumi huku chini zinaongezeka kila leo. Ukienda kila mahali watu wanajenga viwanda, watu wananunua magari, mitambo mikubwa na kadhalika. Kwa hiyo mahitaji ya mafuta ni makubwa, lakini upande wa uzalishaji wa mafuta umepungua. Lazima tufikiri kimkakati. Tunafanyaje kuziba hilo gap? Kwa sababu tungekuwa tunazalisha wenyewe tungesema tuongeze uzalishaji basi, lakini yule anayezalisha ndo amepunguza. Sasa kuna mpango mkakati wa serikali wa CNG, magari yanayotumia gesi asilia. Sasa kwa nini hatuongeze spidi? Nimwambia EWURA tuanze na mpango huo ili magari yanayotumia gesi asilia na vituo vijengwe vingi zaidi, tuweze kubadilisha mfumo wa magari, tuhame kwenye kutumia mafuta twende kwenye kutumia gesi. Na hili linawezekana tu kama wote kama serikali tutakubali. Na nimewapa mfano. Hivi tunaambia wananchi kwamba tubadilishe mfumo wa magari, kwani tusianze na ya serikali mengine ambayo tunadhani tunaweza kuyabadilisha mfumo wake akatumia CNG? Tujenge vituo vingi. Hapa Dar es Salaam magari ni mengi, matumizi ya mafuta hapa Dar es Salaam ni mengi sana. Tukipunguza hiyo volume ya mafuta ambayo yalikuwa yanatumika kwenye magari mengi tukayatumia kwa ajili ya viwanda na kadhalika, magari yakatumia CNG moja, gharama ya uendeshaji wa hayo magari itapungua kwa sababu gharama yake ni ndogo, lakini hilo gap tutaendelea kuliziba. Sasa huu ni mpango wa muda mrefu ambao tutaendelea kuwa nao, ambao EWURA ni lazima auchukue kwa kasi kubwa na kwa namna ambayo itatupa matokeo ya haraka. Na mwisho, kwa kweli nimekuja kuwatia moyo EWURA na kuwaomba twende pamoja, tufanye kazi kama timu. Tuna kazi ya kufanya ya kuhakikisha kwamba Watanzania wanapata nishati nafuu, wanapata maji kwa bei halisi, lakini tunapunguzia ukali wa maisha kwa sababu ya sheria tulizonazo. Mheshimiwa Rais anatutarajia sisi aliyotuteua wasaidizi wake, kipaumbele chetu na muono wetu, hata kama tunaangalia biashara, tumwangalie mwananchi wa chini kabisa aliyeko kijijini ambaye anategemea tu mipango ya serikali ili maisha yake yaweze kubadilika. Huyo tushughulike naye. Pili, tuangalie biashara hapa nchini inapanuka, kwa sababu ili biashara ifanyike inahitaji nishati, iwe ya mafuta, iwe ya umeme, iwe ya gesi asilia, inahitaji nishati. Sisi Wizara ya Nishati kupitia taasisi zetu ikiwemo EWURA tuhakikishe kwamba hilo jambo tunalifanyia kazi vizuri.
Ili tukuze uwekezaji, tulete mitaji zaidi kutoka nje ya nchi, ama tukuze mitaji tuliyonayo tayari na tuwafanye Watanzania waweze kupata ajira na tupate tax base au wigo mpana wa kikodi, tupate fedha kwa ajili ya kuwahudumia Watanzania. Ninyi mnafahamu Mungu ametujalia uzazi, tunazaa watoto, tunahitaji madarasa, tunahitaji zahanati, tunahitaji barabara, tunahitaji huduma za afya zilizo bora zaidi, tunahitaji miundombinu ya barabara. Barabara ni kama mishipa ya damu. Kuitoa bidhaa bandarini kuipeleka Ukerewe unahitaji miundombinu iwepo ya maana zaidi ya kuwafanya watu wafikiwe ile bidhaa kwa namna nafuu. Vitu vyote hivi vinahitaji fedha, na Mheshimiwa Rais ameweka nguvu kubwa sana ya kuwekeza kwenye miundombinu na miundombinu wezeshi ya kiuchumi ili Watanzania waweze kunufaika na tuwatoe kwenye umaskini au tuinue hali yao ya kiuchumi na kimaisha. Kwa kifupi, hayo ndio tuliyokuwa nayo na management ya EWURA. Ilikuwa twende tukafanya kikao na wafanyakazi, inawezekana tusiweze kwa sababu tuna ratiba nyingine, tutapita tu kuwasalimia. Nimeona nizungumze na ninyi ili niwape nafasi mwende mahali pengine. Unajua nchi ina matukio mengi bwana, si ndio? Kuna wengine sasa hivi mna habari za saa mkatafute tafute huko, wengine mna matukio mkatafute huko. Tusiwachukue sana muda mrefu, na Kaguo huwa anapenda kuwaona mko naye tu wakati wote. Nia yake ni kutuonyesha yeye ana nguvu, ana network ya waandishi wa habari. Sasa muende mkaendelee na ratiba nyingine, lakini kwa kweli nawashukuru sana kwa kuja.
Itakumbukwa mwaka 2022 Afrika Mashariki kulikuwa na ongezeko la bei ya mafuta katika vituo vya kuuzia mafuta, huku serikali mbalimbali zikilaumu hali hiyo imetokana na uvamizi wa Russia nchini Ukraine mwishoni mwa Februari 2022, hali iliyopelekea kuvuruga mtiririko wa usambazaji wa mafuta duniani na kupanda kwa gharama kote duniani. Mimi ni Asha Mhina na hii ni News Update Media.